Jina naitwa Engineer Barnaba Selemani Jabiri, ni meneja TARURA wilaya ya Iringa. Katika halmashauri ya wilaya ya Iringa, ili kuweza kutekeleza majukumu yetu tuna wadau mbalimbali. Mdau mmojawapo mkuu kabisa na ambaye anatupelekea kuweza kutengeneza barabara ni mwananchi katika wilaya ya Iringa. Kwa hiyo ili tuweze kufanya shughuli zetu ni lazima tumuhusishe mwananchi huyo kutambua changamoto zake. Katika kutambuzi wa changamoto hizo kuna njia mbalimbali ambazo huwa tunazitumia ili kuweza kumfikia mwananchi. Kwa mfano, mwaka 2018 tulikuwa katika maandalizi ya mradi wa RISE ambayo unahusisha kufungua fursa kwa jamii. Kwa mradi huo tuliweza kuwashirikisha makundi mbalimbali katika eneo la mradi ambalo sasa kabla ya ujenzi wake tuliweza kupita katika eneo hilo na kuweza kupita kuwaona wadau mbalimbali. Mdau wa kwanza alikuwa ni mwanafunzi, bodaboda, madereva wa magari, lakini pia wananchi wanaoishi katika eneo husika. Kwa nini tuliwatenga wananchi hao? Kwa sababu kila kundi lina mahitaji yake. Kwa hiyo ukiwaweka wote kwa pamoja, wengine hawawezi kusema kwamba mahitaji yao halisi ni yapi. Mfano, wakati tunaendelea kuongea na wanafunzi, lilijitokeza swala moja kwamba sasa mnaenda kujenga barabara hii kubwa kwenye kiwango cha lami, lakini mwanafunzi akasema kwamba sasa mnaenda kujenga barabara ile wakati sisi tuna barabara nyingine naye kuja shuleni ambayo inawafanya wazazi wetu kupata changamoto kubwa wakati wa masika. Hivyo kwamba kutokana na jambo hili limeweza kusababisha sisi kama wanafunzi au wazazi wetu kuacha shughuli zao za maendeleo na kuja kutuchukua sisi baada ya kufanya kazi hizo. Kwa hiyo kutokana na hilo, mimi kama meneja katika wilaya husika niliona mwanafunzi huyu ameongea jambo la msingi sana. Kwa bahati nzuri, mtoto yule baada ya kusema changamoto hiyo, tuliweza kuwashirikisha wazazi wa eneo lile ambao ni wananchi wakazi katika eneo hilo, na walijitolea kukusanya mawe. Baada ya kukusanya, mwisho wa siku walishirikiana na taasisi wale wazazi kujenga daraja, na hilo daraja liliweza kukamilika kabla ya ujenzi wa barabara hiyo ya Wenda Mgama ambayo kwa sasa inaendelea. Kama tunawashirikisha, twende sasa na ujenzi wa barabara hizi kwa njia mbadala. Tukaanzisha sasa barabara za mawe, tumeanzisha madaraja ya tofali, lakini nje ya madaraja ya tofali tuna madaraja pia ya nini? Ya mawe. Kwa nini tumeamua kufanya hivyo? Hizo malighafi zote zinapatikana katika maeneo ambayo wananchi wanaishi. Miundombinu ya maji ambayo kila mwananchi nadhani amekuwa akijenga nyumba ambayo pia inampelekea kuweka maji ambayo ni huduma ya muhimu katika maisha ya binadamu. Lakini sheria inataka wakati unataka kuweka miundombinu hiyo, kama inapita katika eneo la barabara, basi uombe kibali ili kuweza kukusaidia maji hayo yaingie kwako bila kuleta madhara kwenye miundombinu ya barabara.